Karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye Kenya News Live TV. Jina langu ni Washington Mwange. Hatutaki siasa ya matusi. Wetangula amshambulia Natembeya ambaye ni gavana wa Trans Nzoia.
Desemba mambo inakuwa sawa sawa. Ile tu tunawaomba kwa kufanya hii maendeleo yote ni umoja wetu. Tupendane tafadhali. Mimi ni wenu. Nawaomba mnipe, si ombi kingine, naomba vitu viwili tu, maombi na mapenzi.
Naomba mapenzi na sio mapenzi ya nyumba. Spika Wetangula awaambia wakazi wa Lwandeti eneo la Magharibi.
Sio mapenzi ya kwa nyumba, mapenzi yangu kama mtoto wenu. Nikienda mahali yoyote najua nyumbani ninapendwa, nina watu, nikizungumza tunatembea pamoja.
Alimuonya Natembeya kuacha siasa ya matusi ila anataka heshimiwe ipasavyo. Pia alimuonya Malala ambaye anamfananisha kama kijana mdogo awache siasa ya matusi, ambapo inadaiwa alienda kwa matanga kule eneo la Malava na kumtusi spika mbele ya hadhara, huku Spika Wetangula akiaibishwa na kuaibika vilivyo. Alisema jamii ya Magharibi lazima iwe kitu kimoja ndiposa wawe washindi.
Nyinyi mama zetu, kama una stock ya shilingi 2,000 hapa Lwandeti, unakimbiza magari kuuza nyanya, ukimaliza hiyo ukiongezwa 5,000, stoko yako inaenda wapi? Juu. Wakati tunafanya hii maendeleo, pia tunaunda urafiki, kwa sababu sisi kama jamii za huku Western lazima tuungane. Sisi hatutaki siasa ya matusi, tunataka siasa ya kuleta kila mtu pamoja. Tunataka siasa ya kupendana, siasa ya kujua wewe kama mama, hata ukiwa mtoto yangu au mama yangu au dada yangu, una haki ya kuwa na furaha kama Mkenya na kushirikiana na Wakenya wengine. Mumesikia vijana wanatokea ule Kitale, iko mwingine hapa Kakamega, iko mwingine hapo Bungoma, wakisimama ni kutupa sumu, sumu, sumu. Lazima washindwe. Keti na ndugu yetu Musalia, na nimewaambia nyinyi lazima tukubaliane. Uongozi wa nchi si sala sie bwami owikhala khali mulala yengene. Semunyamwara kumatakho kane tawe. Kabaza keng kabili kongen. Na tumekubaliana lazima tushirikiane. Mimi nawaomba mami leo nikiwa mbele yenu kama mtoto yenu, tafadhali, tafadhali tuwe na msimamo kama mama. Kwa hivyo nyinyi kama mama zetu, tunataka tuwe na msimamo kali kali ya jamii zetu, ndio watu huko nje watuheshimu.
Vilevile Didmus Barasa alizidi kuhubiri amani na kujipigia debe kama mgombea wa ugavana wa kaunti ya Bungoma.
Ongozwa kwa wingi wa kura. Sisi hapa mkoa wa Magharibi tuko nambari 2 kwa wingi wa kura, lakini wakati ya kura ikifika tunasambaratika, tunaenda kwa vyama kidogo kidogo. Mimi nataka 2027 ikifika, kura ya Mluya akwe mama akwe mbaba iende kwa kikapu moja ya William Samoei Ruto.
Halikadhalika Cheruiyot alimshambulia Natembeya na kumwambia awache kulalamika mahali popote anaenda.
Lalamishi namba moja. Kama wewe unataka kuwa mtu ya kulalamika, wachana na uongozi, keti chini. Ndio saa ile wale wanaongoza wakifika unawauliza maswali. Wengi, na mimi nawajua, nyinyi mnawajua. Kakamega hii, sijui Bungoma, wako pale Trans Nzoia.
Hey, akishika foho, Mluya ameteseka, Mluya amefanya hii, Mluya sijui ni nini. Wewe mwenyewe binafsi na ni kiongozi, umewafanyia nini? Kazi ni kulalamika kila siku. Hey, bana Beru, sijui nini. Tafadhalini, ukiona kiongozi kama Nabii Nabwera anafika Nairobi, anatafuta marafiki, anawaambia kuja tusaidie kina mama, hao ndio viongozi watasongesha jamii ya Mulembe mbele. Mnasikia vile mnaambiwa mambo ya barabara, anawinda kule. Kila siku ako kwa ofisi yangu. Majority leader ananiambia, oh, kuna barabara fulani rais aliahidi, nisaidie tusukume. Kuna stima nataka tusukumane nayo mpaka ifike kwa watu wangu. Mambo ya maji, mashule. Hiyo ndio mambo viongozi wanachaguliwa kufanya. Sio mambo ya kulalamika kwa kila matanga. Unafika na kurukaruka. Ama namna gani? Safari hii tuwaambie kila mtu, wakati unakuja kuomba kura hapa Lugari, Kakamega, Western kwa jumla, weka rekodi yako kwa meza. Tujue umefanyia nini wananchi kwanza.
Yote 9 10, siasa chafu ilikashifiwa na amani kuhubiriwa. Tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari ama kupata notification punde habari zinapotokea. Nikiripotia Kenya News Live TV kutoka eneo la Lwandeti, kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Washington Mwange.
Mkiniona nikiwa hapa tukiwa na speaker, tukishikana na Oparanya na viongozi wa Kakamega, tukiwa na G8, sisi tunasema ya kwamba kitu cha kwanza, Western is bigger than all of us. Anatupenda ama hatupendi? Anatupenda ama hatupendi bandu banyu? Mumeona akitembea na sisi. Mumeona akitembea kwa michango. Pia akiwa hapo tuko na Wycliffe Ambetsa, si ndio viongozi wetu ama namna gani? Weta anatuletea maendeleo na Oparanya anatuletea mambo ya kahawa. Mnasema waungane ama wasiungane? Hebu nione wenye wanasema Weta na Oparanya waungane, waungane, waungane. Tumesema ya kwamba Waluhya lazima tutakuwa pamoja na tunaongozwa na Wycliffe Ambetsa, tunaongozwa na Muda Shikali Kario. Sisi Waluhya tukue pamoja tuone maendeleo.
Nataka tuambie Mheshimiwa Papa wa Roma ya kwamba for a very long time sisi tumetumiwa, watu wametumia namba zetu kama Waluhya kubargain na kupata viti nchi ya Kenya, lakini tumesema 2027 pia sisi tumechanuka, pia Mluhya ako tayari kuja pamoja, and we are ready to pay any price to ensure that Luhyas are also united, are also on the table of bargaining to shape the politics of the Republic of Kenya. Mube tayari?
Jina langu ni Washington